Ni mkutano wa hadhara baina ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda na wananchi wa kata ya Nkololo, halmashauri ya wilaya Bariadi mkoani hapa. Lengo la mkutano huu ni mkuu wa mkoa kusikiliza kero za wananchi kisha kuzipatia ufumbuzi. Moja ya kero iliyowasilishwa mbele ya mkuu wa mkoa na baadhi ya wananchi ni uwepo wa wanafunzi wanne wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Nkololo waliofukuzwa shule yapata miezi 6 sasa.
Kuna watoto wa shule ya sekondari ambao wamefukuzwa tangia mwezi wa 3 na mpaka leo ni mwezi wa 9, walikuwa form 4, hawajaitwa kwenda shuleni. Hiyo kero walifika watoto mpaka kwa mkuu wa wilaya pale Bariadi wakiandamana kwenda kushtaki, lakini mkuu wa wilaya alikuja akafuatia mengine, hakuweza kuruhusu wananchi kunyosha mikono na kutoa kero zao, akaondoka hivyo hivyo. Leo nataka nijue hatima ya hao watoto kwamba watafanya mitihani na wataendelea na masomo lini, kwa sababu mpaka wa leo hawajaitwa shuleni.
Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Khalidi Mbwana anakiri wanafunzi hao kufukuzwa shule na sababu kubwa ni utovu wa nidhamu, ambapo wanafunzi hao wanadaiwa kutishia kuchoma moto shule hiyo.
Swala jingine ambalo limezungumzwa hapa ni kuhusu watoto waliofukuzwa shule pale Nkololo Sekondari. Ni swala ambalo ninalijua vizuri na hata walipoenda kwa mkuu wa wilaya nilishiriki kile kikao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikwambie watoto hao walikuwa ni watovu wa nidhamu na ilifika stage wakatishia kuichoma moto shule, na kamati ya shule ilijiridhisha ikawafukuza shule. Lakini naomba niwaambie, kwa kujali mustakabali wa watoto hawa, ninakuhakikishia na tumekubaliana tutawapa nafasi watoto hawa kufanya mitihani.
Mkuu wa mkoa anaonyesha kukerwa na tabia hiyo na hapa anatoa onyo kali kwa wanafunzi.
Hii mmemsikia yule mzee anadai ile shule iende kuwa high school, alafu atokee mtu mmoja anataka kuichoma moto. Nguvu za hawa wote ambazo zimefanyika haiwezekani. Na Nkololo tusikubali hayo mambo. Kweli sio kweli? Ile shule ikichoma moto watoto wenu wataenda kusoma wapi? Hakuna, mtaanza kuililia serikali. Kwa hiyo tusikae, yani watoto wasio na nidhamu. Hata sisi wote hapa tumefanikiwa kwa sababu tuna nidhamu. Hata nyinyi wazee wenu, sisi wazee wetu sisi mlitusomesha na mashuleni tulipigwa zaidi kuliko sasa hivi. Kweli sio kweli? Lakini je, wazee wetu sisi tulisema tunaenda kuchoma moto shule? Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi, wewe umeamua kuwahurumia, umeamua kuwahurumia hao watoto kurudi shuleni, safi. Nikisikia kuna watoto wengine ambao wanataka kuitishia kuichoma moto shule, nitakamata wao wote na nitawapeleka mahakamani na nitawafunga.
Katika hatua nyingine, wananchi hao wakamweleza mkuu wa mkoa juu ya utolewaji wa huduma za afya katika zahanati ya Nkololo.
Kuna wakina mama wanajifungulia nje, huduma hamna, waganga kama akiamshwa. Yaani kuna mama mmoja tulimsaidia akajifungua anafukuzwa. Kwa kweli waganga hawa tunaomba watoke, hawa tu hataki. Wakina mama wetu wanajifungulia nje, anafukuzwa, anajifungulia, hakuna huduma yoyote. Mkoa wa mkoa, hiyo kero hatuitaki kabisa kuona waganga hao waondoke. Kero yangu hiyo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba nilichukue nikalifanyie kazi kwa taratibu za kiutumishi kama ambavyo zinataka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.